Salamu alaikum Sheikh Ali Hassan Kauleni.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Sina neno, nashukuru.
Ulifika salama nyumbani jana? Mshike mshike.
Majira kama ya saa 7 hivi. Hawajua sisi tumekuwa kazini mpaka saa 6 usiku.
Ah.
Kulikuwa na matangazo ya mpira. Lakini mwenzangu Arocho ameingia kuchelewa kidogo.
Aha, elimu.
Kumbe yeye alikwepa akatumia barabara ya Ikulu.
Ehe.
Akakutana na vijana wakati kulikuwa na msongamano mkubwa sana. Na mimi nilikuwa nimeziona hizo video nikafikiri ni porojo.
Walikuwa wameenda mpaka Ikulu na wakashauriwa kwamba bwana watoke kule.
Naam.
Maana wenyewe walikuwa wanawasiliana katika mtandao wa X kwamba bwana huko mnakwenda zaidi sasa.
Na sasa hivi habari nilizozipata ni kwamba mawasiliano yataendelea kwenye X, lakini wanafanya juu chini kuwafungia maafisa wa polisi na wanasiasa. Yani wasisome ule ujumbe wanaoweka kwenye X.
Watafanyaje?
Sasa hilo waachie Gen Z.
Manake siku ya jana walitumia mawasiliano fulani ambayo ilichanganya mpaka maafisa wa polisi.
Yani ukiona ule ujumbe, ngoja, ukiona ujumbe polisi, yani ujumbe kukufikia wewe, ratiba yao na nini, jua wewe ni mmoja wao.
Lakini usipoiona
Ikipita kama tuseme siku mbili tatu, hujaona chochote ameupdate Eric Omondi ama Boniface Mwangi, tumekublock.
ujue kisha kuramba.
Vijana kweli.
Bwana, yani wameamua raundi.
Na nilikuwa nafuatilia jana CNN kazi aliyoifanya Larry Madowo, lakini sana sana BBC.
Naam.
Unajua baada ya kutoka kazini nilikuwa nawasikiliza usiku mpaka nyumbani. Ansoi nafikiri wakimhoji, lilikuwa gumzo kubwa sana. Kwa hakika si picha nzuri kwa taifa, na hata ukiangalia magazeti leo hii.
Naam, yani ni picha ambayo si nzuri, lakini naomba kwamba kama rais atasikiza, maanake bado kuna awamu ya committee stage, alafu iende kwake tena rais aende aipige taini.
Anaweza awajua yeye ana uwezo badala ya kutia sahihi. Anaweza akakataa akawaregesha na akasema toeni hiki wekeni hiki.
Airegeshe tena. Fanyeni hivi, fanyeni, fanyeni hivi.
Hayo yanawezekana vijana.
Ataweza kuwin mioyo ya vijana wale.
Na si hilo tu, unaona haya yanayozungumzwa hata kwenye mitandao yameingia michezoni. Uliona mtu alichukua ule ukurasa wa mchezaji wa Chelsea Cole Palmer ambaye yupo na England finali za Euro, na verified kabisa, akasema Cole Palmer anajiunga na Wakenya, anasema reject finance bill.
Naam. Naam. Ile ilikuwa kweli ndugu yangu ama ilikuwa ni Photoshop tu?
Si yake ile, ni shabiki tu. Na usishangae bilimia, Ukaona hata ukurasa wa Dennis Itumbi verified ukisema reject finance bill, ama bilimia wanauchukua ukurasa wako, ushafahamu?
Mitandao, mambo ya AI haya.
Wajua tunakoelekea, unaweza hata ukaona official Parliament of Kenya page ikisema we've rejected the finance bill.
Wanakarabati tu. Imesema kitu.
Ndiko tunakoelekea.
Yani teknolojia hii mwanangu nzuri, lakini pia inaweza tumika vibaya kusambaza fake news.
Na ujio wa AI. Kuna bwana mmoja huwa anakuja hapa, nimsikiza hata leo akizungumza na Mkamburi kwenye Mchikicho.
Naam.
Tunakoelekea masuala ya dijitali na AI ni mambo ni mengi. Mimi mwenyewe wallahi picha yangu nimekaa ninashika simu hivi, nafikiri nilikuwa hewani, imesambaa kwa ujumbe, alafu unawekwa ati huyu namba nani huyu nimemsave lead ya maandamano.
Nimeona ile, nikasema umeitengeza wewe ile.
Uliona? Kila mahali nikienda watu wanaweka.
Umeitengeza wewe kaka ile.
Sasa bado natafuta aliyehusika, na nafikiri nimeomba maafisa wa polisi. Imeniletea shida sana nyumbani.
Watafute metadata.
Lakini wanaweza wakatafuta wakamjua nani.
Inawezekana kwa sababu kila image iko na footprint ambapo utajua kwamba imeoriginate wapi.
Inawezekana. Maanake kuna group tunalo la WhatsApp linaitwa Bahari ya Elimu.
Unaelewa?
Sasa nikiingia nikaiona ile picha pale ameweka Mwalimu Sakwa.
Imerushwa pale.
Nikamuuliza umetoa wapi mitandao? Sasa mimi chochote nikiandika kwenye yale maoni mtu anarusha hiyo picha pale. Hata sasa hivi niliweka tukutane gumzo saa 10 na dakika 40.
Jamaa amekubandikia.
Ameniwekea hiyo na ameniambia reject finance bill. Yaani bili chochote imebidi sasa. Hata mwenzangu Arocha alikuwa akiniambia sana mimi mambo ya siasa sipendi. Akiandika chochote anaulizwa reject.
Finance.
Kwanza wewe unasemaje?
Msimamo wako ni upi?
Imebidi hata kina Carol Radull, kina nani, yani angalau uchopeze chochote.
The pressure was too much. The pressure was too much for content creators and journalists kwamba lazima ilibidi kina mkurugenzi Abel Mutua, aende ili aweze kusema bwana mimi pia na reject.
Na kina Azziad ilibidi wajitokeze. Mutua, unakumbuka? Na huyu mjomba wako akisema hata sijapona divorce yangu ya kwanza.
Director Phil yule.
Uliona?
Yani the pressure was too much, bro. Kwamba yani uone uko upande gani?
Yani wataka kujua uko wapi.
Msimamo wako ni upi?
Na alafu wanatoa orodha
Ya wale ambao wana support na wale ambao wanapinga.
na wanatoa, alafu wanasema unfollow.
Na pia akileta product yake pia msifanye.
Exactly. Umeona kuna mmojawapo wa wadau wa kampuni ya kamari pia uliona
Msifuate. Ya ameambiwa kwamba bwana tu unfollow, tu uninstall, alafu pia tusiende katika ile club yake.
Yeah, hapo ndipo tulipo.
I don't know if they are going to do it ama ni kuongea tu.
Kinachofanyika wanaweza wakakuumiza. Tuseme Bili una wafuasi kama 70,000 kwenye YouTube, wakianza kampeni wa trend, wakijiondoa kama 50,000 umeumia.
Umeumia pakubwa sana.
Inawezekana, inawezekana.
Maanake wakitoka hata 100 pia wako na effect.
Yeah, inawezekana.
So akitoka 1,000, 2,000, 70,000, 50,000 Mara nyingi sana, mara nyingi sana.
Hey, inawezekana. Na tumeona akitokea kwenye mitandao. Inawezekana.
Otherwise
Mi tupo Slovakia bao 1, Ukraine 0. Ubashiri wako ulikwenda uzuri jana. Italia ilipoteza ndio, lakini kwa England ulikuwa umeipa Denmark kama GG.
Naam.
Cheza GG na ikatokea.
Ilisema GG
Leo baada ya hii mechi saa 1 watacheza Poland na Austria.
Naam.
Alafu wapo kundi moja na Ufaransa na Uholanzi mechi ya saa 4. Tunasubiri leo usiku tupo live.
Leo hii muko live. Pigo tena zaidi.
Kylian Mbappe ana mask maalum.
Oh, ameshapewa mask.
Fabregas alikuwa anaizungumzia, ameizungumzia kwa kina yule Fabregas pia amewahi kuivaa kama hiyo alipokuwa Chelsea, alipokuwa Stoke. Kwa hiyo ni kitu kinawezekana, na Mbappe amekuwa akifanya mazoezi na wenzake na wanahitaji ushindi waingie raundi ya 16 ama hata sare wao na Uholanzi, hilo kundi ndio ijulikane nani ataongoza. Maana mechi ya kwanza walipiga Austria 1, Uholanzi wao wakapiga Poland 2-1.
Kwa hivyo raundi ya 16 zishaanza ama zitaanza hapo saa 4?
Tunaendelea hatua ya makundi, tupo hatua ya makundi. Kila kundi ni timu 4, kwa hiyo wanacheza mechi tatu tatu na zitamalika siku ya Jumatano. Ndio tunamaliza hatua ya makundi, tupumzike Alhamis na Ijumaa, alafu Jumamosi ile ijayo ndio tunaingia raundi ya 16.
Ndio tutajua sasa.
Sasa ni mwondoano, ukipigwa virago unafunganya.
Unaenda. Lakini so far hakuna ambaye
Anaingia raundi ya 16 ni timu mbili pekee, mwenyeji Ujerumani na Uhispania.
Nani? Hao ndio angalau wako mbele.
Wamepiga Croatia 3 na jana waliondoka na ushindi wa bao 1 dhidi ya Italia. Na Ujerumani pia ilipiga Hungary 2 na mchezo wa ufunguzi ikapiga Scotland 5-1. Kwa hiyo hizo timu mbili zimeingia raundi ya 16.
Hao wengine ni bahati bahati.
Na bahati kama atashinda leo baina ya Ufaransa na Mholanzi, atakayeshinda anaingia raundi ya 16.
Anaingia tayari.
Na tunafuatilia pia Copa America. Lionel Messi jana ameassist, Argentina ikaipiga Canada 2-0.
Nimeiona.
Na tukio kubwa Jumapili hapa kwetu nyumbani, ligi inamalizika rasmi.
Na
Na Gormahia tayari wao walishinda ligi, sasa Machakos watacheza dhidi ya Bidco. Baada ile mechi watapewa kombe rasmi.
What I'm wondering is that mbona mechi zote zinachezwa Machakos? Huwa wanasumbua sana kule Mombasa Road. Wakienda kule na kutoka.
Wewe unataka tucheze wapi?
Hatuna uwanja huko.
Nipe tu uwanja. Hebu tumsikilize Austin Odhiambo anasema nini mchezaji wa Gormahia kuhusiana na sherehe za Jumapili.
Ripoti wapi? Nasemaje? Ripoti wapi? Kengine mnaudhi yani.
Naweza sema fans to keep discipline ndo celebration yetu ikuwe perfect. Cause the moment tumeingia kwa pitch kuna venye celebrations hazitakuwa venye zilikuwa zimeorganiziwa. So naweza urge tu mafans tukuwe discipline, to celebrate trophy yetu. Unajua tumezoea, but tukuwe tu discipline to celebrate trophy yetu. Si wote tuna furaha Kogalo family.
Nidhamu, nidhamu, nidhamu.
Maana mara ya mwisho aliposhinda ligi hata hawakupewa trophy uwanjani. Kumbuka Kasarani ilibidi ifanywe pale juu kwenye podium, maanake mashabiki waliingia uwanjani na ikashindikana wao kuondolewa.
Vurugu, vurugu.
Kwa hiyo lakini Gormahia wakati wanapewa taji, gumzo kubwa ni hili. Nzoia wao wameshuka daraja, wana alama 22. Wanacheza na Sofapaka. Sofapaka ina alama 33 na Muhoroni wana alama 31.
Naam.
Sasa Muhoroni kama wataifunga timu ya Posta watakuwa na alama 34. Na Sofapaka kama watapoteza dhidi ya Nzoia watabaki na alama 33, ama hata wakienda draw watakuwa na 34 sawa na Muhoroni.
Naam.
Goal difference, idadi ile ya magoli ya Muhoroni ni nzuri sana. Kumbuka walipiga Nzoia juzi mabao 6.
6 nakumbuka.
Sasa Sofapaka lazima waifunge Nzoia ambayo imeshuka. Vinginevyo wakienda sare wawe na alama 34 na Muhoroni ipige Posta, basi Sofapaka itashuka moja kwa moja na Nzoia.
Na soka yetu tunavyojua hii.
Alafu Muhoroni icheze playoff.
Soka yetu tunavyojua inaweza fanyika.
Inaweza fanyika. Lakini mimi nafikiri Muhoroni yupo pabaya. Maana Posta ni wazuri, tunajua. Sofapaka nina imani itaifunga Nzoia. Kwa hiyo Muhoroni hamna hamna itashuka na litakuwa pigo, maana tunazungumzia ukanda mzima wa Nyanza. Ndio mwakilishi pekee amekuwa kwenye ligi. Umeuliza mbona mechi zote ni Machakos, unakuta Timu zote za Nairobi kama si Ulinzi Sports Complex ni Dandora, kama si Dandora Stadium ni Police Sacco, kama si Police Sacco ni wapi? Machakos, Kwa sababu City ilifungwa ukarabati tangu 1952 mpaka leo.
Machakos. Nyayo.
Nyayo Stadium since 1915 mpaka leo. Kasarani since 1902 mpaka leo. Unahitaji ripoti gani zaidi ya hiyo kuhusu viwanja?